For years we feared the future, thinking hope was too heavy. But this nation is ours, and our dreams are valid.
Ni wakati tumalizane na ufisadi, ni wakati tumalizane na wezi na majambazi. Na sisi kama vijana tumechoka kuitwa viongozi wa kesho. Tumempata Bwana Rais na sisi ndio viongozi wa leo, na tunachukua usukani kuleta uongozi bora Kenya hii.
It is a time to kick politicians from office and have leaders in position of politicians. Wakati wa kuondoa wafisadi na wahuni na wanasiasa kwenye viti vya uongozi na tuwe na viongozi kwenye viti ambavyo wanastahili kuwa. Na tunasema ya kwamba hatua ya kwenda mbali inaanza karibu, na tumeona kiongozi ambaye amesimama na wananchi, kiongozi ambaye amesimama na vijana, kiongozi ambaye amesimama na watu wakati wanahitaji kusimama na wao, na huyo sio mwingine bali ni rais wetu mtarajiwa, Rais Maraga.
We shall stand on justice, justice Maraga.
Kitu ambao kinaendelea Kenya yetu ni kwamba wale ambao wamepewa mamlaka wanatumia hiyo mamlaka kama ATM yao. Ikiendelea hivi, hii Kenya yetu itaangamia. Na ukiona mtu akichukuliwa hatua, wanasema huyo ni wa fulani, huyu ni wa fulani, he is untouchable, hawezi kushikwa namna hiyo. Nataka mtupe nafasi tubadilishe hii Kenya. Mimi nataka kuhakikishia ya kwamba mkinipa hiyo nafasi, nitahakikisha mali yenu yamechungwa. Na nataka kuwapa ahadi moja. Mimi mwenyewe sitawaibia mali yenu. Jamii yangu haitakuwa na kampuni imetengenezwa ya kuiba mali ya umma. Hiyo sitawaruhusu. Marafiki zangu sitakubali waibe mali ya umma. Umeona hawa vijana? Nimewaelezea ya kwamba wakuja, wakichaguliwa wakuje wafuate sheria. Kama yeyote akijihusisha na mambo ya wizi wa mali ya serikali, mimi naweka ndani, hata nyinyi naweka ndani. Hakuna ya mapendeleo. Tukimaliza hiyo, Kenya itapona. Kitu nataka kuwahimiza, tafadhali, mwende mjiandikishe kupiga kura.
Katiba.